Mwana ni naye Hans Raphael hapa Wasafi FM na tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na kile kinachoendelea. Hansi, nimeona minong'ono, nimeona baadhi ya wadau mbalimbali wa soka kilalamika kwa nini why Fred ameitwa kwenye kikosi cha taifa ya Uganda lakini ameachwa, imekuwa kuwaje? Wengi hawafahamu nini ambacho kimetokea, lakini kwenye ukurasa wako kama nimeona ulitoa ufafanuzi, pengine watazamaji wa Manara TV wangetaka kufahamu kwamba nini kimetokea kwa Fred.
Yanga ni timu kubwa ambayo inaendeshwa pia kwa weledi, kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kutoa taarifa ya uongo tena mbele ya umma, unajua inaweza ikaleta taharuki. Kwa hiyo issue ambayo ilitokea ni kwamba Gift Fred ni mchezaji muhimu sana kwenye timu ya taifa ya Uganda, yani panga pangua. Partnership yake yeye na Lwaliwa ndo ma center back wawili wa Uganda ambao wamekuwa wanacheza karibu mechi kibao mfululizo. Kwa hiyo hakuna namna mwalimu maybe angeweza kuacha kumuita Gift Fred kwa sababu alikuwa fit, pamoja na kwamba hakuanza vizuri msimu akiwa na Yanga, lakini bado ni mchezaji mwenye experience na ni moja kati ya wachezaji ambao ana uwezo mkubwa sana akiwa na mali mguuni. Kwa hiyo taarifa ni kwamba chama cha soka cha Uganda kiliandika barua kuja TFF kiwataka Khalid Aucho na Gift Fred waruhusiwe waje kuitumikia timu ya taifa. Barua ikaenda kwa Wilfred Kidao, Kidao kwenda Yanga barua, Yanga wakamwambia Aucho na Gift kwamba mnahitajika timu ya taifa. Wale wachezaji kilichotokea wakasafiri wakaenda Uganda kwa sababu Uganda wana mechi muhimu dhidi ya Niger, ni do or die, yani lazima washinde ili waweze kwenda AFCON. Kama sisi Tanzania tutadunda points zote tatu. Kwa hiyo kilichotokea akawa amepata majeraha kwenye mazoezi wakati wanajiandaa na mchezo dhidi ya Niger. Mwalimu Micho akamwambia okay, wewe ni mchezaji mzuri na kutegemea na nakuamini, lakini kwa sababu ni decisive game dhidi ya Niger tunahitaji matokeo, siwezi kwenda na wachezaji ambao wana injury, nahitaji kwenda na wachezaji ambao wako full fit ili nikienda kule nipate matokeo ambayo ni chanya. So ikabidi amwengue kwenye kikosi Gift Fred aondoke na wachezaji wengine akina Kayondo, umeona eh? So issue ambayo imetokea baada ya jina lile kuliwa, ina maana ile list ya wachezaji ambao wameitwa ikaanikwa sasa. Nadhani kama siku tatu zilizopita imeanikwa jina la Gift Fred alionekani. Kumbe kile kikosi ambacho kiliitwa cha kwanza sasa Gift alikuwepo, lakini kainguliwa kwa sababu ana injury. Kwa hiyo imetokea minong'ono kwamba viongozi wa Yanga wamedanganya na nini, lakini ukweli ni kwamba aliitwa, amepata injury, amerudishwa nyumbani.
Kama mchezaji inamwathiri kiasi gani?
Amna, kwa sababu kabla ya kuenguliwa huwa anazungumza na mwalimu. Mwalimu anamwambia bwana, wewe hali yako haiko sawa, wewe ni mchezaji muhimu kwangu, siwezi kwenda na mchezaji ambaye ana injury, rudi nyumbani, next time ukiwa fit nitakuita. Na anajua kwamba yeye ni first starter wa timu ya taifa ya Uganda. So to me sioni kama ina madhara kwa mchezaji, bali itakuwa na advantage pia kwa Yanga kwamba mchezaji haendelei kutumika wakati ana injury, you see. Kwa hiyo anarudi Yanga, anakuja kupumzika ili aendelee kurecover vizuri kwa ajili ya kujiandaa na mechi zinazokuja za Yanga.
Sawa, hilo ilikuwa ni issue ya Fred, beki kisiki wa Young Africans raia Uganda huyo, na issue yake kuto kuitwa kwenye timu ya taifa. Tumwangalie Aubin Kramo ambaye ameanza kutupia, lakini minong'ono ilikuwa mingi aachwe na timu ya Simba Sports Club. Wamepewa nafasi hivi sasa, imeonyeshwa tofauti hivi sasa, ni ameanza kutupia, pengine ndio ameanza kuonyesha makali.
Bro, nikwambie kitu, Aubin Kramo ni mashine. Yaani ile ni mashine. Unajua ni mashine? Ni mashine. Miaka 27 na experience, hahitaji tena kufundishwa vitu vingi. Yaani vitu vingi sana kaishajifunza toka akiwa chini kule, aishavimaster, anajua. Is very quick, aggressive kwenye kufanya pressing, analijua goli vizuri, umeona. So ni mchezaji muhimu sana kwa Simba, muhimu sana sana, na mashabiki sasa hivi watakuwa wanafurahi kwa sababu amefunga mechi mbili mfululizo za kirafiki akiwa na Simba. Leo amecheza na Cosmas Bolton, amefunga goli moja. Hii ile inamjengea confidence kuelekea mechi za ushindani za Simba. Na to me kocha Robertinho atakuwa mwenye furaha zaidi kwa sababu unahitaji kuwa na wachezaji ambao wako fit ili uweze kupata ushindani kwenye uwanja wa mazoezi. So to me Kramo natamani Watanzania waweze kumuona kwa sababu mimi nazungumza hivi nimemuona Kramo Aubin. Nimemuona mechi za msimu uliopita kwenye Confederation akiwa na ASEC. Nilikuwa nafuatilia sana zile mechi. So nazungumza kitu ambacho nakijua. Yaani ni deadly akiwa upande wa kushoto. Ana create nafasi, anaingia kwenye box, ana curve. Yuko na hiyo ability. So Nadhani ni mchezaji mzuri sana.
Nini kilitokea mpaka ikawa inahusishwa kwamba pengine walikuwa wanataka kumwacha Simba Sports Club?
Nadhani hakuwa fiti. Hakuwa fiti ndio maana hatukumuona. Zikatoka taarifa kwamba kuna mambo mengine yanaendelea nje ya uwanja, lakini huwezi kuconfirm hayo mambo kwa sababu huna ushahidi. Lakini to me nilikuwa nashangaa kwa nini Kramo hachezi. Kwa sababu kwangu mimi ninavyoamini Kramo akiwa full fit, kikosi cha Simba ninavyokiona, Kramo anaingia first 11. Vizuri tu anaingia first 11 kwa sababu yuko na hiyo ability. So kilichokuwa kinanishangaza ni kwamba ni mchezaji mzuri lakini hata dakika 10 hapati kuingia uwanjani. Kwa hiyo nikawa na mashaka kwamba how comes mchezaji mzuri kama huyu hachezi. Lakini ndo kama hivyo taarifa ilitoka, viongozi wa Simba wakasema alikuwa na injury alipata nadhani kwenye ngao ya jamii, so hakuwa full fit kuweza kucheza. Lakini this time nadhani mashabiki wa Simba watakuwa na enjoy kwa sababu mchezaji amepona na mechi mbili za kirafiki anafunga. Mwalimu wangu amewahi kuniambia kitu. Watu wanachukulia poa hizi mechi za kirafiki mchezaji kucheza kwamba okay unacheza na weak teams sijui na nini. Mwalimu wangu aliniambia kama huwezi kufunga goli kwenye uwanja wa mazoezi, hutofunga goli kwenye uwanja kwenye mechi za mashindano. Goli linaanza kufungwa kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo hichi anachokifanya kwenye uwanja wa mazoezi watu wanaweza kuchukulia poa kwamba Simba wanakutana na timu dhaifu kwenye mechi za kirafiki. Lakini ile inamjengea confidence. Kwenda kwenye mechi za ushindani atakumbuka alichokuwa anakifanya kwenye mechi za mazoezi, mechi za kirafiki. Afu ataanza kukipesti kwenye mechi za ushindani. Mashabiki wa Tanzania wataanza kumuimba.
Asante na nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Ni Hans Raphael huyo wa Wasafi FM akichambua hivyo anakwambia Aubin Kramo yeye ni mchezaji ambaye anamjua vizuri kabisa, na kumbuka Aubin amerejea na ameanza kufanya makubwa, kwa maana katika uwanja wa mazoezi anatupia. Lakini kwa issue ya Fred mchezaji wa Young Africans amesema kwamba sio mbaya, kocha amemweka sawa, amemwambia ni injury za hapa na pale, tulia mwanangu, utarejea na utafanya makubwa. Asante. Jina langu ni David Felician D7 Mzoa Zengwe. Kumbuka na hii ni Manara TV na nyuma ya kamera hapo ndugu yangu Amani Ndimbo. Asante na kwaheri.